UMG Digital tuko na Barnaba Classic, moja ya watumbuizaji walioweza kutumbuiza katika tamasha la mama miaka mitatu ya kishindo. Barnaba, tumetamatisha sasa tamasha la miaka mitatu ya kishindo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiufupi, umelionaje tamasha hili?
Tamasha ni zuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini dada yangu sio led mambo sawa. Tamasha ni zuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kazi ndogo kuelezea wala sio kazi ngumu kuelezea mapinduzi ya mama kwenye sekta ya ukuaji kiuchumi, sekta ya ukuaji kwenye miradi, sekta ya ukuaji kwenye kila engo. Mama amefanya kazi na kazi yake inaonekana. Sidhani kama katika serikali na za awamu ambazo zimepita na zote zimefanya mambo mazuri, lakini nadhani hii ndio moja ya awamu ambazo hatupati shida sana kusema kishindo cha mama na yale mazuri aliyofanya mama. Hatupaswi kutumia nguvu kwa sababu matendo tayari yanajitosheleza. Mama kazi ameifanya na inaonekana. Sekta ya elimu unaona inavyozidi kukua, urahisi na uboreshaji wa kupata elimu kwa watoto na vizazi vyetu. Sekta ya maji unaona, sekta ya afya unaona, sekta ya kila kitu mama amefanya kwenye level yake ambayo kila mtu amekaa kwenye stable. Kwa unaona kabisa hatuhitaji nguvu nyingi kuzungumzia mazuri ya mama kwa sababu kwanza anaonekana. Lakini cha pili, mpaka tunasherehekea azma ya kumpongeza mama katika miaka mitatu yake ya utendaji, tunavyo vingi vya kujisemea. Unajua kiongozi anapokuwa amefanya mambo mengi na anaonekana, hata sisi wasemaji tunakuwa tupate shida kumuelezea. Kwa hiyo mama ameweza na sisi tunasema tunaye, tunatamba naye. Na sikwambie mtu, nadhani katika mataifa Afrika amebarikiwa, sisi Tanzania tumebarikiwa kumpata kiongozi ambaye ni rais alafu ni mwanamke. Mama siku zote anaweza ajinyime kula nyumbani kwake, lakini watoto na mumeo atakula. Kwa hiyo mama ameamua kujinyima watoto wake tule, ndio maana unaona miradi inaendelea, sekta za uchumi mbalimbali zinakuwa, vijana wamewezeshwa, sekta yetu ya sanaa tumewezeshwa, mikopo, mama amerasimisha mirabaa, ni vitu ambavyo vimeshindikana miaka na miaka huko takriban. Kwa hiyo hatuna cha kusema zaidi ya kumshukuru mama na kumtakia heri na baraka na kumuunga mkono kwenye kila njia atakayopita.
Yeah. Kwa kumalizia, Uhuru Media imekuwa sasa ni kiunganishi kati ya wasanii pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale wanaopata fursa na watakaopata fursa baadaye, unawaambia nini sasa watu?
Kwanza pongezi kwa mkurugenzi mwenyewe kaka yetu, ambaye kwanza tumepewa mkurugenzi kijana. Mama ameliona hilo kwa sababu anajua tayari kwanza media hii inaitwa Uhuru. Lazima ujue hii sekta na hii taasisi inaitwa Uhuru. Kwa maana na sisi wasanii sehemu yetu ya kupata uhuru kusema tunachojisikia, kupata kazi tunazojisikia, kujidai tunavyojisikia, kwa sababu tayari media hii title yake tu ni Uhuru. Kwa hiyo lakini pongezi kwanza mama kumteua mkurugenzi mkuu ambaye kwanza ni kaka yetu, rafiki yetu. Lakini pia pili, pia hata vijana wanaofanya kazi kwenye taasisi hii bado ni vijana wenzetu. Lakini pia namna ambavyo uone tu tamasha letu hili leo, kipimo kidogo cha kuona Uhuru Media na taasisi kwa ujumla inakuwa. Leo tamasha limekuwa pambe sana. Moja ya matamasha machache nimeyashuhudia hapa viwanja vya Posta kwenye ngazi ya serikali yakifanyika kwenye bashasha, lakini viongozi wametumia muda mrefu kuzungumza. Hata leo umeona hotuba ya Mheshimiwa Waziri ni masaa mawili yasiyopungua, anajisikia raha kwa sababu strategic maandalizi, stage, accommodations, everything is under control kwa sababu Uhuru anajua hii kazi. Mkurugenzi mwenyewe aliyepewa kuandaa hii azma na viongozi wote, kila sekta imezingatiwa, kuanzia stage, maandalizi, kila kitu kiko proper. Ndio maana sisi tumefanya vizuri. Kwa hiyo pongezi kwa Uhuru Media na taasisi kwa ujumla, lakini ninaamini Uhuru imeamua kuwashika wasanii, kuliunga mkono taifa, basi kwa pamoja wote tunaenda pamoja.
Yeah. Nikushukuru sana Barnaba na nikutakie heri kwa uendako.
Asante sana.